Karibu.
Kichwa.
Na sijawaona muda mrefu, ni nini?
Kuja, kuja tutoke nje.
Chakula ugali kwa mikono.
Ah,
Ulimi wangu tulia, tulia mahali pako, badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo. Ulimi wangu tulia, tulia mahali pako, badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo. Badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo. Ulimi ni chombo muhimu sana ndani ya mdomo, lakini pia unaweza kutumika vibaya. Tuchungeni ndimi zetu wapendwa, tusilete shida. Ulimi wangu tulia, tulia mahali pako, badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo. Ulimi wangu tulia, tulia mahali pako, badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo. Badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo. Ijapokuwa ulimi ni kiungo kidogo sana, tujue kwamba unaweza kuleta shida kubwa, kama vile moto unaowashwa kisha kusambaa. Ulimi wangu tulia, tulia mahali pako, badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo. Ulimi wangu tulia, tulia mahali pako, badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo. Badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo. Ulimi ule unaofanya watu wakapendana, ndio unaoweza kweli kufanya watengane. Mara nyingi ndoa zikivunjika, chanzo ni ulimi. Ulimi wangu tulia, tulia mahali pako, badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo. Ulimi wangu tulia, tulia mahali pako, badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo. Badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo.
Ulimi wangu tulia, tulia mahali pako, badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo. Badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo. Masengenyo kati yetu ndugu ni kazi ya ulimi. Tunaleta misukosuko tukisengenya watu. Kwa upendo tukosoe wenzetu pale wakosapo. Ulimi wangu tulia, tulia mahali pako, badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo. Ulimi wangu tulia, tulia mahali pako, badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo. Badala ya kuzungusha watu, zungusha wimbo.
Kazi hivi.
Huyo atazaa leo.